Tupo na Salome Nelson Mwafongo, mwanzilishi wa Proud Wives.
Mhm.
Yeah.
Tupo na msemaji Lilian Lawrence wa Proud Wives, na kubwa ambalo limefanya sisi tuwe na wanawake vinara siku ya leo
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
Lipi hilo?
ni lile ambalo tumelizungumza mwanzo,
Mm.
Mm.
ule usemi ambao unasema kuwa wanawake hatupendani, na
Uh-huh. Mm.
Mm.
hatupendani tunapoona mmoja wetu amepiga hatua mbele kimaendeleo, amekuzidi.
Mm. Ameanza kufanikiwa. Mm.
Mm.
Sasa pale ndipo ambapo inaibuka chuki.
Mm. Choyo. Mm.
Majicho yale ya husda, roho za vidole zile.
Mhm. Mbaya hiyo.
Maana unapoambiwa una roho ya kidole, yani ile roho yako imejikunja mama,
Mm.
Roho ya korosho.
Mhm.
roho ya korosho mama.
Mm.
Jana mliona tulikuwa tunapaishana.
Sana.
Yaani mtu ana kama ndo BFF wake, kama sijui ndo dada yake,
Eh.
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 anataja sifa zake zote nzuri.
Na status kama yote.
Sasa mimi na swali, kama wanawake wote jana ni mashujaa,
Eh. Eh.
Eh.
ni wazuri,
Ni
Mm.
wapambanaji, wanapendana, wanasaidiana, hiyo chuki inatoka wapi?
vinara. Eh. Na shamba.
Asante.
Mimi kuna mwanamke mwenzangu, nakumbuka ilikuwa mwaka 2017.
Eh. Mhm.
Mhm.
Ilikuwa kuna kazi tufanye kwa pamoja, lakini sijui aliona nini tena.
Mm.
Mimi wakati ule nikasema sasa safari hii mimi sikai upande wa mic,
Ndio.
Mm.
wewe kaa huko,
Eh.
Mm.
mimi ndio nitakuwa kama mzalishaji wa kile kipindi.
Mm.
Okay.
Umeona eh?
Ehe.
Mm.
Lakini pia tofauti na hilo kimaslahi pale tulichokuwa tunakipata, yeye alikuwa amenzidi.
Mm.
Mhm.
Mama yangu alinifanyia tafran time, alinifanyia figisu na
Akatoka huko alipo.
Mhm.
kwambaje, na mimi nikaondoka pale.
Mhm.
Wakati tayari hapo ameshakuzidi, lakini bado tu.
Alinifanyia tafrani, kashanzidi tena mpaka bado akaona huyu hapa, huyu atakuja baadaye, yani atakuwa yeye ndo atakuwa kinara, wewe ndo utakuwa mtazamaji.
Mm.
Unajua tukitaka kupata uhalisia wa kitu tupate full story, au sio?
Mm.
Okay.
Ehe.
Mm.
Ubaya fikra ikianza, nataka kujua hiyo alimwambia.
Mm. No.
Mimi niko radhi mtu aniambie bwana Kandi, mimi sikupendi, yani sikupendi, sikupendi, ili
Mm. Mm.
Ehe.
nijue kwamba huyu akiingia mimi nachukua njia yangu.
Sawa sawa.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Nisimkwaze mtu.
Yeah.
Lakini sasa yani, afu inatokeaga saa ingine tu mtu kakuona kajalipenda lipua lako, hajapenda
Mm.
Wanawake kwa ujumla wetu tumeamua kuzungumzia upande mbaya,
Mm. Mm.
Yeah.
na sio
Sawa sawa.
Kabisa.
kwenye swala la kupendana tu.
Kabisa.
Mambo yetu mengi tunapaza sauti kwenye ubaya.
Kabisa.
Ndio.
Hakuna ambaye anapita kifua mbele kupaza sauti kwenye uzuri, na
Mm.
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 hiyo ni kutokana na mfumo wa maisha tuliojiwekea.
Yes. Mm.
Kwa sababu tumezaliwa tumekuta hiyo hali ya kuogopana na unafiki kama ulivyosema.
Yes. Mm.
Mm.
Kwa hiyo yale mazuri huwa tunayaficha, mabaya sasa
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
tunapaza sauti. Ni kama vile wanawake tunavyoambizana wanaume wote mbwa,
Yeah.
Mm.
ndio kama tunavyoambizana wanawake wote hatupendani, lakini kiuhalisia huwa hatufocus kwenye mazuri.
Kwa hiyo mm.
Yeah.
Tumeamua kusimama kwenye upande mbaya, lakini laiti kama tungekuwa kama jana tulivyosifiana na tulivyosimama kwenye upande mzuri kwa siku ya jana na siku ya mama duniani, sijui na siku ya mtoto wa kike, sijui na siku gani, siku zote ambazo tunasifiana na kusimama kwenye mazuri,
Mm. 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 Eh. Mm. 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 Mm.
Mm.
ingekuwa ndio mfumo wa maisha yetu, sidhani kama haya mambo yangekuwepo.
Yeah.
Mimi mara nyingi utakuta kama ikitokea kwa mfano video ya
Ndiyo tu.
Mm.
mwanamke ambayo imesambaa, unaniona eh? Pengine labda yupo utupu ama amefanya kitu
Mm.
Mm.
kingine ambacho hakipendezi.
Iko nje ya maadili ya.
Mm.
Mm.
Wengi wanaomshambulia na kumsema maneno ambayo si mazuri
Ni wanawake.
Mm.
ni wanawake.
Wanawake tuna kitu kimoja inaitwa inferiority complex.
Eh. Eh.
Ehe.
Umeona?
Mhm.
Unaweza ukaenda kwenye hoteli na mume wako, lakini ili mradi yule anayekuserve ni mwanamke, unamwangalia kwanza, huyu body language yake ikoje,
Mm. Mm.
Ndio.
anamchekelea sana, anamwangalia sana, anafanyaje?
Eh.
Umeona eh?
Eh.
Umeenda kwenye hoteli sijui, yani ukisikia tu kisauti cha kike kapiga chini concierge,
Ehe.
Eh.
anataka shati yake sijui inyoshwe au whatever.
Eh. Eh.
Kasikia sauti, yani uko una kimbelembele kwenda kufungua mlango, akutane na wewe.
Salome, Salome, Salome,
La, kwa nini?
Eh.
Ngoja nieleze kwa nini inakuwa hivyo.
Eh. Eh.
Kwa sababu ukiona mwanaume unasema hamna kitu hapa, hawezi kuniibia. Lakini wanawake yani tumefanyana wanawake wenzetu vitu vibaya. Umeona?
Tuibiane.
Kwa hiyo umeona mama yako amefanyiwa kitu kibaya, kwa na wewe mwanamke mwenzio, rafiki yako kesho kaja akakulalamikia.
Na mwanamke mwenzie. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unajenga hii kitu kwamba wanawake bwana, unalala na jicho moja wazi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu kwenye ile swala ambayo ulikuwa unasema Kwamba wanawake wakifanikiwa inakuwaje?
Mhm.
Umeona? Sisi wanawake bwana hatutaki kupitwa. Mwanamke anataka, yani tuna kitu kimoja, kuna wivu fulani.
Mm.
Kinara awe yeye siku zote.
Yani ni mimi ni shine.
Hata kwenye urafiki,
Mm.
Mm.
rafiki yako anavyokupita au anavyokuzidi hatua,
Mm.
Mhm.
wewe pia unakuwa unatamani.
Mm.
Mm.
Unaelewa eh? Kwa sababu sio kweli kwamba eti mimi nitaona poa.
Yeah.
Si
Mm.
Mm.
unanielewa?
Mm.
Lakini shida ni katika kuchukua hatua.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Mhm.
Wewe unakuwa huna subira, na kwa sababu wote mna mwaka mmoja, mmesoma shule moja, labda
Mm. Mm.
Mm.
mazingira yenu ya kimaisha ni mamoja, unaona kwa nini fulani anizidi.
Ndio. Mm.
Lakini hiyo sio kwamba eti ni kwa sababu wewe ni mwanamke ndio maana unamchukia na mwanamke mwenzio.
Yeah. Mm.
Jamani, popote kwenye upendo wivu haukosekani.
Mm.
Mm.
Umeshaelewa
Eh.
Mm.
kwamba sisi wote tumeathiriwa
Ndio.
Yeah.
na hizo kauli,
Mapokeo.
Mm.
mapokeo, na
Yeah.
Mm.
ni kweli hofu inakuwepo,
Mm.
Mm.
unaona, lakini lazima kila mtu aweze kusimama. Mwenzako anapokuwa hivyo uweze kumwelewesha.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Ametoa mfano mzuri sana na ambao ni kweli upo, umeenda sehemu na mume wako, ukimwona tu mwanamke mwenzio
Yeah, kweli. Mm. Mm. Mm.
Roho
Mm.
jinsi anavyo, roho inashtuka.
inashtuka.
Kwa sababu gani? Ni kile kitu ambacho umejengewa kichwani kwako
Mm. Mm.
Sawa
kwamba
Mm.
sawa.
huyu aweze hata akamchekea mume wangu out of nowhere,
Mm. Mm.
Yeah.
lakini si kwamba eti amemchekea kwa sababu anamtaka kimapenzi.
Mhm.
Mm.
Hapana, sio kweli.
Mm.
Kama mtu yuko kazini alafu yeye labda mume wako ndo ameanza kumuona
Mm. Ehe. Mm.
Mhm.
anamhudumia mteja, lakini wewe ukienda akianza tu na unakuta hata umsalimie kwa sababu tu kaja akamuongelesha hivi.
Mm.
Mimi kwa mfano tumekaa hotelini, nimenuna kwa sababu nawaza wewe kwa nini umemchekea mume wangu, alafu umefika pale, mimi sitodili na wewe, nitadili na mume wako.
Mm. Eh. Eh.
Jamani, mbona hicho ni cha kawaida? Kwa hiyo shida inaanza na yule ambaye anaanza
Mm.
Mm.
kumfikiria mwenzake ubaya.
Mm. Mm. Mm.
Mfano aliotoa, mwenye shida sio mhudumu, mwenye shida ni yule mke wa mtu
Mm. Mm.
Ambaye amenuna.
alianza kumfikiria mhudumu vibaya. Kwa hiyo ubaya
Mm.
Saa ingine pia wanaume pia wana shida.
unaanza kichwani kwako kabla hujafanyiwa.
Wanawake tuna kitu kimoja, saa ingine mtu anaweka ile kama kujiprotect.
Mm. Mm.
Alafu ukishapata kumjua you realize kwamba huyu mtu ni mtu mzuri tu, umeona?
Mm. Mm. Mm.
So tuna ile notion pia. Okay, no, mimi nasemaje, nimefika pale.
Sasa, yani hapo. Yes, eh. Mm.
My point being, na
Mm.
Yes.
nataka tuelewe kitu kimoja.
Mm.
Sawa sawa.
I'm not saying kwamba wanawake ni watu wabaya.
Sawa sawa.
Yeah, ni kweli.
Okay? But what I'm saying ni kwamba kutokana saa ingine na issues tunazopitia, saa ingine tunaweka a thing ya kujiprotect
Kazi. Yale ehe.
Mm, eh.
kwamba hujui kwamba atanidharau, atanipenda,
Huyu eh.
Yaani hapo kabisa tunaelewana.
atafanyaje, umeona? Lakini ukifika kupata kumjua yule mwanamke, mmekaa
Mm. Mm.
Mambo yanakwenda vizuri.
baada ya muda mfupi, kwa sababu sio kila mwanamke atakuja atakuchekelea, umeona eh?
Eh. Eh, eh, eh.
Kama lazima anakuweigh.
Eh.
Na hii sio tu kwa mwanadamu, hata ukisoma Animal Kingdom, wanyama wako hivyo hivyo.
Eh. Mm.
Kwanza sisi kwa pamoja tunakataa kwamba sisi tunapendana jamani.
Eh, eh.
Tunapendana. Ndio maana tuna vikoba, tuna upatu,
Wanawake sisi kabisa.
Tuna
Kabisa.
tuna vitu
upatu.
Sana ambavyo tunafanya kwa pamoja.
vingi vya umoja.
Sasa Lilian, utatoa neno lako tiba, baba Mia wasikie.
Sawa.
Mm.
Na wale mama Mia ambao wanaishi kwa mapokeo, wanaishi kwa historia, akiamini kwamba bwana yeye mwanamke mwenzio, yani akimwona mwanamke mwenzake tu anahisi uadui.
Eh. Mm. Eh.
Uwape neno liwatibu leo,
Yes.
Eh.
ili waachane na hiyo dhana.
Mm.
Salome, na wewe vivyo hivyo, utandoa neno lako tiba kwa kila mama Mia na wale kina baba Mia wenye dhana kwamba sisi hatupendani.
Mm. Mm.
Jamani, sisi tunapendana.
Kwa mfano mimi marafiki zangu wanajua na naongea kwa uwazi.
Mm.
Yaani yoyote anayemjua Lilian ananifahamu. Yaani mimi huwa ni mtu ambaye sina chuki.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye siwezi kuweka wigo kwenye maisha yangu.
Mm.
Mwenyewe mume wangu ananitania anasema, Lili, dakika 5 tu na marafiki.
Mm.
Ni kwa sababu na ule upendo kutoka ndani.
Mm.
Huwaga namwambiaga sina makando kando.
Mhm.
Kwa hiyo nahisi tungeanza na sisi wenyewe. Yaani sisi tuliishi lile lengo la kupendana wenyewe.
Eh. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Tukianza kuliishi sisi, mapokeo, unajua mfano mtu akufanyia ubaya, afu akukute wewe uko vizuri.
Yeah.
Yaani kwa mfano mimi nakuangalia vibaya, alafu wewe ukanichekea. Mimi respond yangu itaendelea kuwa mbaya.
Hapana.
Nitajishtukia,
Yeah, yeah.
Kabisa.
nitajirekebisha. Kwa hiyo tuanze na sisi wenyewe, tujirekebishe sisi ndani, tutoe hiyo dhana kwanza ili tuishi upendo, ili wanaopokea hata kama wana chuki na wao wabadilike.
Yeah.
Yaani kwa akili ya kawaida, kwa mwanadamu wa kawaida uweze ukamuonyesha upendo afu akarespond vibaya, hata kama alianza vibaya.
Yeah.
Ndio maana huyu alisema kwamba unaweza ukakutana na mtu kwa mara ya kwanza alafu ukamfahamu. Sasa imagine umekutana naye mara ya kwanza, amekuonyesha chuki na wewe ukaonyesha chuki, nini matokeo yake?
Mm.
Kwa hiyo tuanze na sisi wenyewe, wanawake tuanze wenyewe, tuanze kuhubiri upendo wenyewe.
Mm. Yeah.
Tusiwe kama mfano ambao umetoa, tusiwe watu ambao tunashadadia pale anapotokea mabaya tu.
Mm.
Inapotokea ubaya, tuzungumzie uzuri wa yule mtu zaidi kuliko ule ubaya wakati ule.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunapokuwa tunaoneshana zile thamani ambazo wanawake wanafanyiana, nadhani hizi kauli zitakuwa zimekufa moja kwa moja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo baba mia wote wajue tu kabisa kwamba wanawake tunapendana, na ndio maana tunatiana moyo. Sasa hivi kuna harakati nyingi sana za kuwafanya wanawake tuongee katika mlengo chanya kabisa kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe wamoja.
Mm. Mm.
Sasa hivi huwezi kumkuta mwanamke anamwambia mwanamke mwenzie eti yo wewe bado hajakukuta mwanaume sijui kitu gani.
Mm.
Jamani, hizo zana ni za zamani sana, kwa sababu ndoa yangu mimi haifanani na mtu mwingine.
Yeah. Sana. Eh.
Ndio.
Baba mia wangu mimi ni super daddy.
Eh. Yes.
Hey!
Tena nilisahau kandamizia humo humo, ulisema upo kwenye ndoa na unataka kuendelea na kuendelea kabisa kwenye ndoa.
Oyo. Ah, tulia. MC
Yaani ngoja
Twende.
Mwache Salome amalizie.
nikumalizie.
Malizia humo humo.
Nimalizie humo humo.
Eh.
Yaani mimi ingewezekana Mungu angenipa miaka mingi zaidi nije kuwa kijiji cha makumbusho.
Eh. Eh.
Yaani watu wafanye kupita.
Eh. Cha mahaba.
Eh.
Hata wakiwazungumzia wale wanawake wasio na roho mbaya, sijui hawapendani.
Eh.
Kwa kweli mimi simo.
Eh.
Sawa sawa.
Kama alivyosema Lili amemaliza kila kitu.
Eh.
Eh.
Naanza kuishi mimi. Na
Eh.
Ndio.
ukitaka mtu akuelewe, unajua sio kwamba sisi hatukutani na ubaya, na tusiwazungumzie tu watu wanaotufanyia ubaya, hata sisi
Ndio.
Mm.
tunawafanyia ubaya watu.
Sawa sawa.
Yaani tusiwaseme, na sisi kuna watu ambao tunawakwaza, tunawafanyia ubaya.
Mm.
Lakini tupo katika namna ya kueleweshana.
Mm.
Jamani.
Kama ambavyo unamfanyia mtu na yeye jieleweshe kwamba hata mimi hii hatua
Ah.
Sawa.
nimeipitia.
Yeah.
Niweze kumuelewa huyu Lili na yeye atoke hapo.
Yeah.
Yes.